Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amerejea nchini hii leo baada ya wiki mbili akiwa ughaibuni akiendesha kampeni za chini kwa chini za uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika yani AUC. Odinga amekuwa nchini Uingereza na hata Dubai ambako wandani wake wanasema kwamba amekuwa akijinadi kwa safari ya AUC. Kama anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To, Raila Odinga anarejea nchini wakati ambapo viongozi machachari wakianzisha vuguvugu la Team Ground kuchukua usukani wa upinzani.
Baada ya kuwa nje ya nchi kwa zaidi ya siku 10 sasa, hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amerejea nchini. Odinga ambaye amekuwa nchini Uingereza na Dubai na baadhi ya mataifa ya Afrika, amekuwa akiendesha mikakati ya kuimarisha nafasi yake ya kupata wenyekiti wa Tume ya Afrika AUC, akitarajiwa kuwasilisha stakabadhi zake za ugombeaji kabla tarehe 15 Aprili. Wakati wa ziara hizo, mitandao ya kijamii ya Odinga ilisalia na ukimya mwingi, akiandika ujumbe mmoja tu siku 6 zilizopita. Odinga aliyeonekana kuwa ndani ya ndege alisema muda umewadia wa bara la Afrika kusisimua nguvu zake na kuchukua nafasi yake duniani.
As you know that a candidate to be successful must get two-thirds physically, first round or second round. If you don't get two-thirds, then you're not elected. So I have to dialogue with virtually all leadership of the continent.
Ingawa serikali ilisema itafadhili kampeni zake kikamilifu, bado haijaweka wazi kiwango cha fedha kinachotumika katika mchakato huo mzima wa kumpigia debe Odinga. Hata hivyo, kulingana na ripoti za bunge, serikali ilitumia kima cha shilingi milioni 437.7 kumpigia debe waziri wa zamani Amina Mohamed alipogombea kiti cha wenyekiti mwaka 2017. Mkakati huo aidha uliambulia patupu, Amina Mohamed akibwagwa na mwenyekiti anayeondoka kwa sasa Musa Faki. Baada ya kutua nchini, waziri huyo mkuu wa zamani anatarajiwa kuwa mwenye shughuli nyingi za usafiri mwezi ujao na mwezi Mei, akitarajiwa kutua nchini Djibouti na Ethiopia mwezi ujao, akisaka kura za ukanda wa Afrika Mashariki. Tayari waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amekuwa nchini akiandaa kikao na Rais Ruto kuhusu nafasi ya Odinga AUC. Mwezi Mei, Odinga atakuwa tena kiguu na njia kuelekea eneo la Afrika Kusini, akitarajiwa nchini Zimbabwe, Malawi, Angola, Zambia, Botswana na baadaye nchi ya Afrika Kusini, akipanga vikao na marais wakiwemo atakayechaguliwa nchini Afrika Kusini baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi Mei. Rais William Ruto pia anatarajiwa kuendesha kampeni za Odinga akiwa na ziara rasmi katika mataifa ya Ghana, Misri na Zimbabwe mwezi ujao na mwezi Mei. Anaporejea nchini, kiongozi huyo wa upinzani pia atakuwa anakuja kuzima moto wa urithi wake katika muungano wa Azimio, chama cha ODM na katika ngome yake ya Nyanza, huku kundi jipya la Team Ground la wabunge machachari likichipuka na kutangaza mpango wa kuchukua usukani wa upinzani.
Not limited to calling for maandamanos, regional maandamanos in every county, in every constituency, in every ward. And these maandamanos will better be imagined than experienced.
Lakini this is the ground team. Kwa hivyo tumesema ground team lazima tuongee maneno ambayo iko ground.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, tarudi baadaye na taarifa zaidi pamoja na taarifa za michezo. Endelea kuwa nasi.